Ngine tena unakutana ndani ya michezo. Najua mengi yanazungumzwa sasa hivi kuhusiana na usajili. Mbele yako ni naye mchambuzi wa soka Tanzania, Lauzinho. Lauzinho, mambo vipi bro?
Safi tu, mambo yanaendaje?
Poa, kama kawaida.
Kama kawa.
Ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumzia masuala ya michezo ambayo sasa hivi yanapata ku make headline kila engo za Tanzania.
Kama kawaida tunashukuru bana, tunaendeleza gurudumu.
Bana, masuala ambayo yanazungumzwa sasa hivi ni Feisal Salum. Feisal Salum, picha ambayo ametoka kuiposti asubuhi kwenye Insta story yake ikionyesha alama ya nyoka. Kila mmoja amekuwa anatoa tafsiri ya picha hiyo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Picha ile ya Feisal Salum ya kuposti akiwa amezungukwa na nyoka na nyoka ina maana gani?
Kwa upeo wangu wa moja wa fasta na mara moja, kwa kuangalia ile picha, niliona picha aliposti katika ukurasa wake ikionekana kwamba Feisal amevaa jezi yake ya Yanga na kuzungushia nyoka ambaye anaonekana kama yule nyoka ana hasira fulani. Na kinamna moja au nyingine wapo mashabiki waliosema kwamba Feisal amerudi, umeona kwamba sijui kwamba mtu hayupo nini Zanzibar, lakini hapo hapo ikatumwa klipu kwamba Feisal yupo zake wapi Zanzibar na timu ya JKU, timu yake ya zamani. Lakini nikiangalia kwa upande wangu tafsiri ya ile picha ina mambo mengi, kwa sababu Feisal katika ili sakata lake la kuenda Azam FC ilisemekana kwamba kuna kiasi cha milioni 112 zilitumbukiza katika akaunti ya Young Africa, ambao hela ile kama viongozi wa Yanga waliiona kwenye akaunti yao na hawakujua kwamba hili pesa ni ya nani. Baada ya kuchunguza kwa umakini wakajua ni Feisal alitumbukiza ile pesa. Wao wakadiriki kuirudisha ile pesa, na Feisal akaulizwa, kwa nini umetupa hii pesa umeingiza hapo? Na ikaonekana kwamba yeye alitaka kufanyaje, kuvunja mkataba ili yeye aweze kunini kwenda kwenye timu ya Azam FC. Wapo wengi waliongea, wapo wengine waliongea maneno kibao, aliyakuwa makubaliano bado ya kufikia mwafaka. Picha lilionekana katika mechi ya juzi ya Azam FC dhidi ya Young Africa, na Young Africa waliibuka kwa goli 3-2. Hapo hapo wengi walijaji wakasema bana Feisal hatumtaki, umeona, bila yeye timu yetu inaenda. So kwa namna moja au nyingine Feisal kile kitu alikichukulia nini negative. Ndio maana akaamua aposti picha ambayo inanyoka kwamba nilichokifanya mimi miaka yote niliyosaidia timu katika shida na raha na nimechangia uwezo wangu, leo hii naonekana sina thamani. Kwa hiyo alionekana kwamba nipo lakini nimezungukwa na maadui ambao ni watu ambao wenye hasira kali na ni maadui ambao wanaweza kukuua. Umeelewa? Kwa sababu kwa picha ya mnyama wa nyoka, nyoka kama nyoka ni mnyama hatari na ni mnyama ambaye ana uwezo wa kukupotezea maisha muda mdogo tu. Kwa hiyo wao ile tafsiri ya ile picha ni kwamba maudhui yake kwamba nipo Yanga lakini maadui wako wengi. Umeona? Na nilichokifanya kinaonekana work done is equal to zero. Kwa hiyo akaamua kuonyesha ile nini? Kuonyesha ile picha. Licha ya hiyo, kinamna nyingine pia Feisal katika hizi siku ngapi alionekana akifunga, anafanya hivi ule mdomo wake, anaweka mkono hivi kama ambaye alama nyoka anatoa ulimi hivi, anatema cheche. Kwa hiyo ilikuwa ina maana, lakini wao walikuwa hawajui. Naonekana kwamba mimi nipo, uwezo wangu ni mkubwa, naonyesha kitu kikubwa, lakini thamani yangu huku kama haithaminiki kutokana na vipi? Nalipwa mshahara mdogo, alafu mtu ambaye mimi ninamzidi na kila kitu analipwa mshahara mkubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna message inaletwa, umeona? Anaitoa lakini watu hawakujua. Baada ile sakata watu ndio wakafahamu kwamba alikuwa anakishangilia hivi anamaanisha kitu fulani. Ndio maana akamweka yule nyoka na kumaanisha kwamba kitu ninachofanyiwa na uwezo wangu mimi ninaofanya si mimi wa kulipwa hela hii, na mimi si mimi wa kufanya nini, wa kuwa kwenye thamani hii.
Yanga ni adui kwa Feisal, ndio maana ile nyoka tukamuona akiwa amezungushwa kwenye jezi ya Feisal. Yanga ni adui kwa Feisal.
Siku zote kwenye sehemu ya riski huwa maadui hawakosi. Na ukiangalia pale kunawezekana kuna uadui upo katika hiyo sehemu ya riski. Kuna viongozi wengine wana wana maneno yao, kuna wengine wana maneno yao. Kwa hiyo inawezekana yeye aliona uadui baada ya pale yeye kukataliwa kufanyaje, kuvunjishwa mkataba, kwa sababu Engineer Hersi aliongea, alipata kujua, akaongea maneno mengi, akasema kwamba Feisal kabla ya nini tulikuwa kuna misbehavior anazionyesha. Kulikuwa kuna mechi nyingine anatakiwa aende Shinyanga hakufika, ambao mechi ilikuwa anategemewa. Anaita press waandishi wa habari Avic Town pasi na sisi kutupa nini? Kutupa information na kumpa kibali. Ilikuwa anajiamulia watu wamefika kambini siku fulani, yeye anakuja siku nyingine before match. Anakuja labda before match siku moja hadi before match. Umeona? Alafu kuna vitu vingine ambavyo ni kwamba katika mechi nyingine za trans ilikuwa hakuonekana hata kucheza mechi hizo. Kwa hiyo kuna misbehavior zinaendelea chini kwa chini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilimfanya mpaka Feisal akaamua yeye kufanyaje? Kuondoka, kwa sababu alisimamia kitu chake na alimfuata engineer si chini ya mara mbili bana. Mimi nataka kuvunja mkataba hivi na hivi, na Yanga nao wakasimamia msimamo wao kwamba ukitaka kuvunja mkataba lazima kuna process tuzifuate. That's why ukaona vitu vile vimetokea, akaamua kutumbukiza pesa pasi na kuambia ili yeye apate kuvunja mkataba wake. Ndio.
Ukiangalia kwa stori zote ambazo zimezungumzwa za Feisal, inasemekana kwamba Azam wamechangia kwa kiasi kikubwa sakata hili ambalo sasa hivi linaendelea. Azam wamemshawishi Feisal kwa fedha, wamemhadaa kwa fedha ili mradi aihame klabu ya wananchi. Wapo wengi ambao wanazungumza hivyo.
Hiyo inawezekana kwa sababu kila klabu ili umpate mchezaji ambaye ni mzuri, ili umpate mchezaji ambaye ana mwenye status kubwa, ili wewe upate kumchukua ni lazima wewe ufanyaje, umwadai kwa pesa. Kwa hiyo Azam ukiangalia kama nini kampuni nini, ukiangalia kama timu kama Azam ni timu ambayo imejitosheleza, ni timu ambayo ina pesa. Sasa walichokifanya wao ni kwamba walimwadaa sawa Feisal, lakini hichi kitu si mara kwanza kutokea. Ukiangalia hawa Yanga ambao leo wanalalamika, walimwadaa Salum Abubakar Sure Boy, alikuwa na mkataba wa miezi 8 na Azam FC, lakini alichokifanya yeye, walichokifanya Yanga, walimshawishi. Baada ya kumshawishi yule jamaa akafanyaje? Akaja Yanga. Azam hakuongea maneno yote. Umeona? Na the same kwa Gadiel Michael Mbaga, walimshawishi wakamwambia avunje mkataba ili apate nini, kwenda akapambana na changamoto nyingine kwamba kuna timu nje inamtaka. Matokeo yake watu wanakuja kumuona anasaini Yanga. The same kwa Ambundo, Dickson Ambundo, Dodoma Jiji, walimwadai hivyo hivyo, akaja kwao. Kwa hiyo mkuki usio kwa nguruwe tu, kwa binadamu kwa mchungu, wao hivyo vitu wanavifanya. Kwa hiyo the same hicho hicho kitu wao nao wamefanyiwa, wanalalamika na wanalichukua issue kubwa. Kinachotakiwa cha msingi wakae chini, kwa sababu mchezaji yeye mwenyewe kishaonyesha nia ya kuondoka, kwa sababu kama nyinyi mlimuona thamani, kuna muda ule ambao yeye yupo pale hamkumweza kumzidisha mshahara. Yeye kwa sababu kataka kuondoka mkasema kumzidisha mshahara. Hata yeye mchezaji atakuwa na mapenzi na kile kitu. Kwa sababu mngeona thamani yangu mimi, mngemniita, mkaelezea, mkaboresha ma contract yangu mimi nisingekuwa na longolongo hiyo. Kwa hiyo hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba yeye Azam amemapproach kutokana yeye mwenyewe Feisal alisema mimi sichezi mpira kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Nacheza mpira kwa ajili ya nini? Ya mafanikio yangu, na baadaye nikija nikistaafu niwe nina mafanikio. Leo hii ukiangalia wachezaji wakubwa wa zamani, wachezaji wengine wanafariki wanaomba mpaka pesa matibabu, na wamecheza hizi timu kubwa Simba na Yanga. Hakuwa na mafanikio kutokana walizipenda zile timu, lakini yeye mwenyewe alisema kabisa nacheza mpira kwa ajili ya mafanikio yangu na angalau maslahi. Ndio maana leo hii unakuta kina Samatta wako nje. Leo hii Simba wangesema wabani wa kina Samatta wasingesikika huko England, wasingesikika huko Belgiji, wasingesikika TP Mazembe. Kwa hiyo ni hali ya kawaida.
Yanga ina wataka kusema kwamba Yanga ina historia mbaya ya kuachana vibaya na wachezaji wao.
Naweza nikasema inaweza ikawa hivyo, nyingine ikawa negative ikawa positive. Sababu hakika sana sina mengine, kwa sababu hata hivyo hivyo Morrison alimwacha kwa kesi, mambo hayo ya kesi, umeona. Leo hii karudi tena huko kwao, umeona, wakamwadaa tena karudi, umeona. Simon Msuva aliondoka, lakini aliondoka sawa vyema, sasa hivi ameendelea. Kwa hiyo kunawezekana pia kina Ngasa aliondoka hivyo hivyo akaenda Azamu, Leo akaenda wapi umeona? Wakaja Simba akarudi pale pale akastaafu soka lake. Kwa hiyo Yanga hicho kitu watakiwa kiache. Waangalie tu kama maslahi wao wameshindwa kumlipa huyu, kumuona Athoa thamani, wao wamemuona thamani, wampe ruksa tuondoke. Sababu wao wenyewe wanajidai kwamba Aziz Ki yupo na Aziz Ki ana ubora kushinda Feisal. Sawa, mtumie Aziz Ki kwa sababu si yupo, lakini msilalamike kwamba mnataka huyu mumbanie, si mfanye hivi mfike tena mbali. No, mpira upo
Ukiangalia kwa kiwango ambacho Feisal Salum alikuwa anakionyesha pale Yanga na pesa ambayo alikuwa analipwa milioni 4. Wewe kwa upande wako kama mchambuzi wa soka unaonaje hiyo?
kwa uwezo aliouonyesha sana sana misimu yote, lakini msimu huu ulizidi zaidi. Naweza nikasema Feisal kwa ile pesa leo lipwa ni pesa ambayo kwa muonekano tu, kwa thamani ya mchezaji wa ndani ni ndogo, kwa sababu wangetakiwa mboreshie maslahi. Feisal ameofa Yanga vitu vingi sana. Feisal ni mchezaji ambaye ni kiungo ambaye ni mfungaji. Viungo wingi unawaona wapiga piga chenga, ukiangalia hata kama hao viungo ambao wanaodiriki kuwataka wakina Akaminko wakina nani, si viungo ambao ni viungo ambao waweza kukusaidia kwamba anafunga. Ni kiungo ambaye sawa anatengeneza pasi nini, lakini si bora. Kiungo Feisal ni kiungo ambaye anaweza kubadilisha mpira na kukupa matokeo katika mechi ngumu na kukupa alama tatu. Amefanya hivyo mara nyingi. Juzi juzi tu mechi ya Costa amefanya hivyo. Katika mechi ya nusu finali dhidi ya Simba alifanya hivyo. Katika mechi ya Azam hivyo hivyo, mzunguko wa kwanza alifanya hivyo, akarudisha goli mbili. Kwa hiyo ni kiungo ambaye ni bora, na kwa uwezo ule na huo mchezaji wao Aziz Ki aliyekuja anayelipwa pesa nyingi, yeye alikuwa pia anatakiwa japo asifikie Aziz Ki, lakini pia ile maslahi mboresheni na yeye ajihisi kwamba mimi naweza kufanya kitu zaidi ya hicho. Umeelewa?
Ukiangalia Yanga na hayo yote ambayo wanazungumzwa, Azam kusemekana ameweka fedha nyingi kwa ajili ya Feisal Salum. Ukiangalia uwezo wa Feisal Salum na kwenda kuichezea Azam FC ni vitu ambavyo vinaendana. Azam kweli, Feisal kweli kiwango chake ni chaenda kucheza Azam.
Azamu huwa ni daraja.